Ndugu zangu, tumshukuru sana Mheshimiwa Mange kwa ukarimu huu. Angeweza kufanya kitu kingine chochote, lakini amefanya kwa ajili ya sura ya Chama cha Mapinduzi, na hii ndio CCM. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mange. Ni kata hizi, hii kata ya leo ya ngapi? Ya tatu. Hizo nyingine sitaki kuzisema. Kuna madiwani wengine wawili watatu wamefanya. Mwenyezi Mungu akujalie pale ulipotoa kwa ajili ya hawa, Mwenyezi Mungu akujalie uweze kuendelea kupata mengine zaidi. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mpanda, ningependa kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan. Yote haya yametekelezwa kwa sababu ya fedha zilizokuja na watekelezaji kama nilivyosema ni viongozi wetu wale, viongozi upande wa serikali, watendaji na watu wengine. Kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika wilaya yetu na hususan katika kata ya Kashaulili. Tunasema Samia, lakini naomba niwathibitishie, sina wasiwasi na Mange mimi. Sina wasiwasi na Mange. Nikisema hilo namaanisha sina wasiwasi na Mange. Na hata kama kiteuliwa sina wasiwasi na Mange. Sasa niombe viongozi wangu wa kata na viongozi wangu wa kata ya Kashaulili, mtakaomrudisha Mange ni nyie, mtakaomwangusha Mange ni nyie. Niwaombe viongozi wangu wa kata ya Kashaulili, tuende tuteue watu wenye uwezo, tusiende kuteua watu kwa kufuata matakwa yetu sisi. Wananchi hawa hawana matatizo. Matatizo tunayokuwa nayo ni sisi viongozi, tunapotaka watu tunaowataka sisi. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu sana anijalie tuweze kusimamia haki, tuweze kusimamia uteuzi uweze kwenda vizuri. Tukiteua watu wazuri hatutapata shida kwenye uchaguzi mwishoni. Tukiteua watu wabovu tutapigwa kama tulivyopigwa maeneo mengine. Ukisema Kashaulili, ukisema Katavi ni Kashaulili, na ukisema Mpanda ni Kashaulili. Hauwezi kulinganisha kata ya Kashaulili na Sembua wala Majengo wala wapi Makanyagio wala wapi. Kashaulili itabaki Kashaulili, ndio mama wa Mpanda. Kashaulili wewe. Tunapokwenda kuchagua watu, tuchague watu makini watakaofanya kazi kwa niaba ya kioo cha mkoa wetu. Kioo cha mkoa wetu ni Kashaulili. Piga nenda geuza, piga ujenge wapi, piga geuza wapi. Kashaulili ndio mama lao na Kashaulili ndio baba lao. Niwaombe sasa, mwenyekiti, mwende mkakae na kamati zenu, mjitathmini, na sisi kama wilaya tutajitathmini. Tuleteeni watu watakaofanya kazi ya watu, sio watu watakaofanya kazi yenu au kazi yetu sisi. Si nadhani mnanielewa? Sasa hivi kila kona tunalaumiwa kwamba sisi tunabeba watu, tunabeba watu, tunabeba watu, lakini mahakama ya kila mtu iko moyoni mwake. Mimi viongozi wote wakija ni wa kwangu, wote watakaogombea ni wa kwangu. Wakienda kwa katibu wa wilaya ni wa kwake. Ismaili huwezi kukwepa kupokea wagombea, huwezi kukwepa. Wala Mwamguluchumba pale hawezi kukwepa kupokea wagombea, wala kamati ya siasa. Wakati huu ni wa kuchafuka, tutachafuka, lakini tutende haki kwa watu. Tarehe 28 mwezi huu tunaanza kuchukua fomu. Fomu ni haki ya kila mtu. Tunaelewana? Hakuna hati miliki kwenye swala hili. Fomu ni haki ya kila mtu. Mkijaza 40 ni nyie, mkijaza 50 ni nyie, mkijaza watatu ni nyie. Kamati ya siasa ya kata itachuja, itatuletea wilayani. Wilayani tutaondoa toka na majina mangapi? 6 tu. Kwa hiyo mali wala msiogope kupunguza watu. Lawama ni ya kawaida kwenye mfumo huu tuliokuwa nao. Mfumo uliopita walikuwa wanajaza watu 10, wanakwenda wote 10 kupigiwa kura. Mfumo huu ni mgumu sana kwetu sisi viongozi, kwa sababu tutalazimika tuchuje watu wangapi? 6 tu. 6 tunapeleka mkoani. Sasa nitoe wito kwa viongozi wa kata na matawi, acheni kuchukua rushwa kwa watu, mtapata matatizo. Umechukua rushwa kwa watu 15, wanatakiwa watu 6. Wakishamaliza hujateuliwa, asubuhi utaamka utakuta wanasubiri hela zao walizokupa pale. CCM oye! CCM oye! Omari na viongozi wako na mimi na Masanja na kamati yangu ya siasa, tusiwe mawakala wa watu.
Nasema hivi kwa kumaanisha hauwezi kuchukua rushwa za watu 10, 15 na ukawatendea haki, haiwezekani. Wanatakiwa 6, utaacha wangapi wakiwa 15? Eti wazee waheshimiwa, mimi sikusoma hesabu, mimi ni mwalimu wa Kiswahili na Kiingereza. 15 toa 6, inabaki ngapi? Sasa utaamka asubuhi unakuta watu 9 wanakuja kusubiri hela walizokupa pale na hawajateuliwa. Unaenda wapi? Aibu. Niombe twende tukatende haki. Wale wanaostahili kupewa haki wapewe haki, na wale ambao hawastahili kupewa haki wasipewe haki. Tukatende haki. Narudia tena, nazidi kumuomba Mwenyezi Mungu na kamati yangu ya siasa mtuletee krimu ambayo itatuwezesha kwenda kwenye uchaguzi. Tutabakiza watu wangapi? Watatu wa halmashauri kuu. Haya, umekula hela za watu 15, wanabaki wangapi? Watatu. Watu 12 watakuja kudai hela yao. Unabaki salama. Nitoe wito viongozi wangu, hebu tuache kuchukua rushwa na tusibebe watu. Kwa bahati mbaya, ukimbeba mtu akishindwa utapata matatizo miaka 5. Si mnanielewa?
Tumepokea maelekezo kuhusu hilo, kunywa maji utulie.
Na ninakunywa maji ya tulia. Na nitakunywa maji ya tulia. Namuomba Mwenyezi Mungu. Hamasa wewe. Hiyo ni hamasa kwa mwenyekiti Semulwa. Semulwa wewe. Upinzani utatoka ndani yetu tusipokuwa makini. Sasa Chaumma wako wangapi? Wameshasambaa. Wengine wanakwenda Semulwa, wengine wanakwenda wapi? Wanakwenda Mirupwa. Hakuna Chadema, hakuna Chaumma. Mimi na uhakika kiongozi yeyote atakayeteuliwa ndani ya CCM, huyo ni kiongozi. Diwani atakayeteuliwa kupeperusha bendera ya CCM ni kiongozi. Labda tujichanganye sisi wenyewe humu ndani. Daima uchungu huwa unaanza na matatizo yanaanza tukiwa sisi wenyewe. Kuna watu huwa hawapendi kumaliza makundi na kuna watu huwa hawapendi kumaliza uchaguzi. Na mimi na uhakika tunakwenda kushinda. Tunakwenda kushinda ubunge, tunakwenda kushinda udiwani na tunashinda kura ya urais. Kwa namna yoyote itakapokuwa. Kazi kazi.
Maisha hiyo baba.
Kazi kazi. Nitoe wito. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Naomba viongozi wangu wa CCM, vijana, tuwe wa kwanza kutunza amani na utulivu tunaokuwa nao ndani ya wilaya yetu na ndani ya mkoa wetu. Tuko hivi tulivyo kwa sababu ya amani tunayokuwa nayo katika mkoa na katika nchi yetu. Tukivuruga amani tunayokuwa nayo, hatuna kwa kwenda. Kwa hiyo niwaombe, tutakapoingia kwenye uchaguzi, sisi tuwe mabalozi wa kwanza wa kutofanya fujo kwenye uchaguzi wetu. Tuwe mabalozi wa kwanza wa kueneza amani, upendo na mshikamano. Hao wenzetu tuwaache wapige kelele, wakitukana tuwaache, na watakachofanya chochote tuwaache. Niwaombe sana tutunze amani na utulivu katika wilaya yetu na katika mkoa wetu na taifa letu. Baada ya kusema hayo, nizidi kukushukuru sana Mheshimiwa Mange, nishukuru sana viongozi wangu wa kata kwa haya yaliyotokea. Niseme asante kwa yote, na Mheshimiwa Mange, Mwenyezi Mungu akujalie yale unayoyatamani huko mbele, Mwenyezi Mungu ayatie wepesi, akusaidie, akuongoze, akusimamie.